Yohana 11 mstari wa 28. Njooni kwangu mlio na nira, nami nitawapumzisha.
Njoo kwa Yesu, njoo haraka, naye atakuokoa.
Kutoka dhambini,
Njoo kwa Yesu, njoo upesi, naye atakupokea.
njoo mwenye
Njoo kwa Yesu, njoo haraka, naye atakuokoa.
nakuita kwa unyenyekevu, njoo kwake Bwana
Njoo kwa Yesu, njoo upesi, naye atakupokea.
atasamehe dhambi zako.
Nilitembea sehemu mbalimbali nikitafuta amani, niliyoupata ni wokovu ulionipa tumaini. Nilitembea sehemu mbalimbali nikitafuta amani, niliyoupata ni wokovu ulionipa tumaini. Njoo kwa Yesu, njoo haraka, naye atakuokoa. Njoo kwa Yesu, njoo upesi, naye atakupokea. Njoo kwa Yesu, njoo haraka, naye atakuokoa. Njoo kwa Yesu, njoo upesi, naye atakupokea. Wokovu wa Bwana ni wa msaada, alimpa kila mwanadamu kupitia damu pale Kalvari inayonena msamaha. Wokovu wa Bwana ni wa msaada, alimpa kila mwanadamu kupitia damu pale Kalvari inayonena msamaha. Njoo kwa Yesu, njoo haraka, naye atakuokoa. Njoo kwa Yesu, njoo upesi, naye atakupokea. Njoo kwa Yesu, njoo haraka, naye atakuokoa. Njoo kwa Yesu, njoo upesi, naye atakupokea. Katika kitabu cha Yohana 10:28, Yesu anatushika mikononi mwake, hakuna atakayetutenganisha. Katika kitabu cha Yohana Tenganisha. Njoo kwa Yesu, njoo haraka, naye atakuokoa. Njoo kwa Yesu, njoo upesi, naye atakupokea. Njoo kwa Yesu, njoo haraka, naye atakuokoa. Njoo kwa Yesu, njoo upesi, naye atakupokea. Ni jukumu letu sisi wanadamu tudumu kwake Bwana Yesu, maana ndiye njia, ukweli na uzima, kuelekea kule kwa Baba. Ni jukumu letu sisi wanadamu tudumu kwake Bwana Yesu, maana ndiye njia, ukweli na uzima, kuelekea kule kwa Baba. Njoo kwa Yesu.